Habari za leo ndugu wasikilizaji na ndugu watazamaji. Kwa mara nyingine tena leo tuko ndani ya studio za Kaza Boot ndani ya Durban, na kama kawaida tuko na mzee wetu Mkulungwa. Leo sitaji jina, atataja mwenyewe. Maanake katika kipindi kilichopita nianza kusema T sijui nini, leo sigusi leo. Leo mzee mwenyewe anaanzia from A to Z. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mohamed Taibali Msangi, ni mwanaharakati ya South Africa na dunia nzima kwa ujumla, nawasaidia Watanzania.
Asante sana, asante sana. Tunashukuru kusikia. Kama kawaida yetu ni utambulisho ambao ni short lakini very clear. Leo tuko na masuala ambayo tutayazungumza na ndio sababu kubwa sana ya yeye kupatikana katika mitaa yetu hii ya KZN. Sasa bila kuchukua muda, hebu tupate nafasi ya kuweza kujua ndugu Mohamed Taibal Msangi, madhumuni ya kufika kwako KwaZulu Natal, hebu tufahamishe nini zaidi?
Yeah, okay. Madhumuni yangu ya kuja hapa Durban KwaZulu Natal ni kwa sababu ya mgonjwa ambaye nimemfuata hapa. Yeah, nimesafiri kutoka Tanzania mpaka Durban hapa kwa sababu ya kaka mkubwa Jafar Ndoto Mkwama ambaye ana matatizo ya mguu. Ana kidonda kikubwa sana katika mguu. Ndicho ambacho kilicholeta mimi hapa Durban KwaZulu Natal right now.
Naam, naam. Tukiingia kidogo katika hali yake, je, kwa sasa hali yake ikoje?
Kwa kweli hali yake bado sio nzuri sana wala sio mbaya sana kwa sababu tayari kashaanza dawa, lakini bado hayupo katika hali nzuri kiafya kwa sababu mguu umechimbika sana, na ndio maana tumefanya jitihada za kuleta dawa kutoka Tanzania kuzileta hapa South Africa ili ziweze kumtibia. Yeah.
Aha, kwa hiyo ujio wako umeleta baadhi ya dawa ambazo anaweza kutumia ili aweze kupata nafuu.
Yeah, exactly.
Okay. Kwa hiyo yeye nafikiri katika siku zilizopita aliwahi kufika hospitali?
Yeah, aliwahi kufika hospitali kwa sababu kwa mujibu wa mgonjwa anavyosema kwamba alichomwa na mwiba kidogo tu, from there akachukulia poa, yani akatoa ule mwiba akautupa, sijui ulikuwa na sumu maskini ya Mungu, sikuwa na nini, kwa hiyo kikawa kama kipele, akawa anajikuna. Kwa katika kujikuna ndo kidonda kimeanzia hapo. Kwa hiyo lile jeraha lina miaka 7 mpaka sasa hivi.
Oh.
Yeah, ni muda mrefu to be honest, na alishakwenda hospitalini tayari.
Aha.
Yeah, lakini kwa mujibu wa maelezo yake anakuambia hakuna mafanikio yote ambayo ameyapata, kidonda kinazidi kuongezeka tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba huo mpango unaitwa ni kutumia dawa mbadala.
Exactly. Yeah. Sisi tunaweka vipi kiasilia ni dawa za kiasili ambazo kuna mama mmoja anaitwa mama wa watoto wengi.
Mhm. Ndiyo.
Yeah, yuko Kariakoo pale. Naomba alijitokeza katika mitandao akisema kwamba anaweza akatibu lile jeraha.
Ndiyo.
Kwa hiyo yeye ndo alinunua hizo dawa, dozi ni 500,000.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini amenunua dozi moja ambayo ni 250,000 kwamba aanze kwanza.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nikatumia tu usafiri. So mimi sio mnunuzi wa dawa. Dawa zimenunuliwa na mtu mwingine, mimi ilikuwa ni usafiri tu kuleta dawa hapa na kumchukulia mgonjwa maelezo basi.
Okay.
Yeah.
Na ni vizuri kwa sababu tumepata maelezo kwamba dawa ni kutokana na dada yetu ambaye ameona kwamba anaweza kutibu hilo swala la mgonjwa wetu, kwa hiyo ameamua kuja forward na kuweza kusupply dawa hizo ili mgonjwa ziweze kumsaidia.
Yeah. Kweli.
Je, ameshaanza kutumia hizo dawa mpaka sasa hivi?
Ya, mgonjwa ametumia dawa sasa hivi 3 days back I think so. Siku 3 tayari zilizopita ameanza kutumia dawa na majibu yanaonekana, anasema kwamba kuna baadhi ya maumivu yamepungua na mguu kidogo unajua ulikuwa kama vile unatoa usaha nini, kwa sababu nilimpa maelekezo ya kutosha.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Yeah. Na ndio maana pipi nimekuja nazo moja kwa moja kwa sababu kuna maelezo ya kuweza kumpa mgonjwa jinsi na matumizi ya zile dawa.
Aha.
Yeah.
Okay, hiyo ni vizuri sana kwa sababu unajua swala la ugonjwa mtu huwa anahitaji care.
Exactly. Yeah.
Unaona, kwa hiyo nafikiri kwa sasa hivi kutegemea na kwamba mzee mwenyewe Mkulungwa, mzee mwanaharakati uko ndani ya KZN, nafikiri kila kitu kitakwenda vizuri. Je, baada ya swala la kutumia dawa, je, kuna mpango mwingine wowote ambao unafikiria kuufanya labda?
Yeah, hili swala liko kijamii zaidi. Mimi hapa niko kama mwakilishi tu. Yeah, lakini kuna watu wengi wako nyuma yangu. Actual members ambao wanifollow mimi katika hizi harakati ninazozifanya ambazo wako wanafuatilia kwamba huyu mgonjwa hatima yake itakuwa nini.
Mhm.
Na pia namshukuru Mheshimiwa Balozi James G Bwana, au sio, aliliona hili swala na akaliingilia kati.
Kwamba ikiwezekana mgonjwa atafutiwe ETD, ile document ya kuweza kusafiria kwa sababu hana pasipoti kurudishwa Tanzania, au sio bwana? Lakini hatuwezi kumrudisha mgonjwa Tanzania, hatujui familia yake iko wapi. Kwa hiyo tuko katika harakati za kutafuta familia, lakini yesterday, jana nilipata nafasi kuongea na mwenyekiti wa Durban hapa, Mohamed Namoa Karachi, na akapambana kweli akapata familia. Tumeshapata ndugu zake, dada zake tumewapata. Kwa hiyo tuko katika utaratibu sasa hivi wa kuweza kumrudisha nyumbani.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa hilo.
Yeah.
Na swali moja ambalo limewahi kututokea sio mara moja au mara mbili. Ndiyo mmewapata ndugu nyumbani na familia ambao wanaweza kumpokea. Je, hao familia wamekubali kufanya hivyo?
Unajua, labda nikwambie ukweli tu kiongozi, familia wamekubali.
Ndio.
Lakini bado kwa mimi bado nina mashaka kwa sababu sijajua familia yake ni familia ya namna gani. Tushapata matatizo kidogo katika swala kama hili before. Watu wengi wanakumbuka kuna mtu ambaye tulimsafirisha kutoka Johannesburg mpaka Tanzania, alikuwa ameparalyze, anaitwa Chidi.
Ndio.
Tulimtoa Johannesburg, nikishirikiana na viongozi wangu wa Johannesburg alikuwa Hassan Mkala na katibu mkuu wa TACOSA Taifa, Alex Minja.
Ndio.
Tukampeleka wale bwana Tanzania. Mimi ndio nilipokea airport nikampeleka kwenye familia, na familia ilikubali kwamba tumpeleke ndugu yao. Aliondoka Tanzania mwaka 1992 na yule bwana alizekea. Kwa hiyo mimi nilipompeleka nyumbani kwao pale Kiwalani Kigilagila, familia ilikaa naye mwezi mmoja tu. From there wakamchoka wakamkimbia. Yule bwana alikuwa ni wa kugeuza. Kwa hiyo hakuna mtu alikuwa anamgeuza, hakuna mtu anampa chakula. Mimi huwa napenda kumtembelea sometime, nilikuwa naenda airport kupokea maiti, wanapenda kupita pale. Lakini na take time, naenda pale baada ya siku mbili, siku tatu nakwenda. Siku moja nimekaa karibia wiki nzima sijaenda. Siku nakwenda pale namkuta yule bwana yuko katika hali mbaya sana. Kwanza kuongea ongea, anaongea kwa mbali sana. Baada ya kuniona analia, anasema nirudishe uliponitoa, nirudishe South Africa, naomba nirudishe. Unaona? Mimi nilichokifanya mimi pale niliingia katika mitandao nikatangaza, naombeni mnisaidie kuhusu huyu mtu. Lakini hakuna mtu aliyonisaidia. Nikaenda Bagamoyo kwenye kituo kimoja cha kulelea watu ambao ni matatizo ulemavu. Sikukipata hicho kituo, nikaja nikakapata kituo kingine kipo Mbarati pale, ni kanisa Katoliki. Ina watu tunavyoongea sasa hivi bwana yuko kanisa Katoliki pale, unakwenda mwaka sasa hivi.
Ndio, ndio.
Ndugu amemkataa. Kwa hiyo ndio madhara sisi ambao tunaogopa. Ndio maana kwamba Taifa mimi nalihofia. Ndio tunampeleka nyumbani, ndugu amekubali.
Ndio.
Lakini hawamjui yule mtu yuko katika hali gani, kwa sababu bwana kaondoka hapa 93. Mwaka 1993 ndo kaondoka Tanzania kuja South Africa. Sio, unaelewa bana? Ina maana hata nyumba yao pale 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 walipokuwa wanakaa veterinary, ile nyumba ilishauzwa na ndugu ashahama.
Ndio.
Wako wapi? Wako hapa Kigamboni, ndio tumepata familia kule. Kwa hiyo tunaomba Mungu kwamba wawe ni watu ambao wenye moyo kwamba wanaweza wakampokea huyu mtu wakakaa naye wakamtibu mpaka atakapokuwa amepona.
Nice.
Yeah.
Nashukuru sana kusikia hivyo kwa sababu naona inanipa nguvu kuona kwamba harakati zinakwenda na pia zinafikia malengo ambayo tunakuwa tunayahitaji au tulikuwa tunayafikiria tunapata hayo malengo. Sasa kuna kitu kimoja inabidi sijui kama, lakini nataka nikupe nafasi hii uweze kuwaelezea au kuifikisha kwa walengwa, especially sisi ambao tunaishi huku nje, ni jinsi gani tuweze kukaa na familia zetu, familia zetu.
Yeah.
Maana yake ni kwamba wakati tuko huku tunakuwa na aina gani ya mpango wa kuweza kuwasiliana nyumbani, kwa sababu swala la kukaa muda mrefu ndio inatuwekea haya yote mpaka leo, kwa sababu leo mawasiliano nyumbani hakuna.
Yeah, sawa sawa.
Unaona, leo unapata matatizo, unarudi unakuta nyumba kwa mfano ndio hivyo imeuzwa, familia haiko, kwa hiyo unahangaika. Sasa mimi nafikiri hapa utuweke sawa kwamba sisi ambao tuko huku nje tukae vipi na familia zetu au tuishi vipi na familia zetu ambazo ziko kule Tanzania ili kuepuka haya mambo ambayo yanatukuta tukiwa wagonjwa na matatizo mengine yote ambayo yanatukuta.
Unasikia kiongozi, unajua kuna kitu kimoja Watanzania hawajui na wanataka wapate elimu kubwa sana.
Ndio, ndio.
Elimu kubwa mno, to be honest to you, kwa sababu unajua sisi tumekuja kutafuta nchini. Na katika kutafuta kuna kitu kimoja watu wajui kwamba kuna kupata na kukosa. Usije ukategemea kwamba unapotoka Tanzania kuja South Africa kwamba kuna mti wa pesa. Ukija huko unafanyaje? Unachuma. Ukija huko unafanya kazi, inabidi upambane kutafuta hela. Kwa nini tunatoka kule kuja huko? Kwa sababu ya uchumi huko kidogo huko juu. Kwamba huenda tukapata chochote tukatuma kule kuwasaidia familia zetu. Lakini sio wote tunaofanikiwa. Lakini hilo lisababishe sisi tuache kuwasiliana nyumbani. Sio kwamba eti kwa sababu mimi sina kitu au sijafanikiwa basi nisipige simu nyumbani. Later on ndio unakuta mtu umezeeka, umri umekwenda, una mke, una watoto, au sio? Nyumbani hujapiga hata simu hata siku moja. Unafikiri watakupokea kweli nyumbani? Hawezi kupokea.
Sasa maisha yamebadilika, watu wana simu sasa. Unaweza kwenda hata kwa rafiki yako ukamwambia bana, naomba simu nijaribu kumpigia mamangu, nimpigie dada yangu. Tuwathamini ndugu zetu waliokuwa Tanzania kwa sababu moja au nyingine. Kwanza wao ndio wanaopokea mili yetu Tanzania kutuzika tunapokuwa tumekufa. Tukifa hapa sisi South Africa, viongozi wanachangisha hela, mwili unakwenda Tanzania. Wanaopokea ni wakina nani? Ni wale ndugu zetu kule nyumbani ambao sasa hivi sisi hatutaki mawasiliano nao. Unaona tatizo hilo. Kwa hiyo lazima tujenge unity ya pamoja ya Watanzania wanaoishi South Africa na Watanzania ambao wanaishi Tanzania, tuwe kitu hichi kimoja. Otherwise kila siku tutakuwa tuna matatizo haya, mtu amekaa hapa miaka mingi apate ndugu zake. Na hilo tatizo ndio liko kubwa sasa hivi. Angalia kila siku katika mitandao kwa maana post huyu anatafutwa na ndugu zake, huyu imekuwa hivi kwa sababu ya kitu kama hicho.
Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo yani hapo yani umeelezea vizuri kiasi kwamba labda na mimi kama navyosema mimi ni mhusika, lazima nichangie kidogo.
Yeah.
Ndio wanasema mtu ukiwa behind the camera inabidi uulize maswali, lakini kwa kuwa mimi pia ni mhusika, kwa hiyo naruhusiwa kuchangia.
Exactly, yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba watu tutakapoishi tunaishi huku, swala la kuwasiliana nyumbani liwe mara kwa mara, liwe mara kwa mara.
Thank you. Yeah.
Na najua kwa sasa hivi mitandao imekuwa ni unaona, kwa hiyo sio kama zamani kwa sisi tunafika huku kutakuongea na nyumbani mpaka ukachukue zile coin zile ukatie pale kwenye tibu tibu ndio unaanza kuongea.
Yeah. Zamani hata picha yenyewe unapiga ile picha, una unapiga picha alafu unamtafuta mtu mpaka anasafiri, unampa picha apeleke nyumbani.
Picha shida, unapiga picha apeleke nyumbani.
Ile picha za kupiga zile unajua za photo album zile.
Nazikumbuka zile,
Unakaa nao mwezi mzima unamsubiria mpaka mtu fulani ukisema anaenda Bongo unampa picha yani bana peleka nyumbani uone mimi niko hai.
unampa picha peleka nyumbani.
Lakini sasa hivi kuna Facebook, kuna Twitter, kuna WhatsApp, kuna kila kitu sasa hivi. Sasa nini kinatushinda sisi tusiwasiliane nyumbani kiongozi? Kitu gani?
I say, yani hapo ni kweli kabisa. Kwa sasa hivi watu inabidi tubadilike, tuweze kutumia mtandao ili watu wa nyumbani tuwe nao pamoja. Isitukute hii swala unakuta nyumbani familia haipo, au siku nyingine unasikia bwana unamtafuta mtu mjomba wako unaambia umeshafariki miaka 10 iliyopita, au mama akishafariki.
Au mama kashafariki. Just imagine. Alafu kingine kiongozi, uwakumbushe pia na Watanzania au mimi niwakumbushe kabisa sisi wote hapa, wewe pamoja na mimi ni walengwa. Wewe mwenyewe mkulungwa.
Ndio kabisa.
Au sio bwana kwamba kuna kitu kimoja watu wafahamu kwamba nyumbani sio kwamba wana shida na pesa kutoka kwetu.
No.
Actually mama na baba wale wana shida kubwa ni mawasiliano, kujua kwamba sisi tuko hai, sisi tuko salama.
Ndio.
Unaelewa? Mamako mzazi ukimpigia simu tu ukamwambia mama mimi niko salama, mama sijambo, sina chochote. Ile ni fadhila kubwa sana unaipata. Na utafutaji wako unakuwa very very easy brother.
I say hilo kweli ni swala la kukumbuka.
Yeah.
Alafu pia kwa kuongezea zaidi ni kwamba unajua fadhila za wazazi ndio vitu vinanyooka. Hilo swala kwa nini tunalisahau sana hilo?
Ndio linatutesa sana sisi kiwanjani hapa. Afu angalia nchi nyingine tofauti na South Africa, unajua watu wengi wanaenda nchi za nje kama labda Marekani, Ulaya, wengi wanajitambua. South Africa hapo unajua wengi hawajitambui kwa sababu hii South Africa unajua iko karibu sana na Tanzania. Watu wanaingia tu, wanavuka mipaka, wanafanya hivi. Kwa hiyo tuna vijana wa Kitanzania wengi sana hapa. Kwa hiyo hapa tumebeba Watanzania wa namna yote. Kuna wengine wanajielewa, wengine hawajielewi.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi sasa hivi elimu ifike kwa Watanzania wote kokote huko walipo.
Sawa sawa kabisa.
Wajue umuhimu wa wazazi nyumbani, kwamba ukizeeka nini kitakachokukuta baadaye.
Ndio, ndio.
Umeona bwana, kwa sababu kisifani kama tusipopata ndugu zako tunakuzika. Alafu leta ndugu zako anatokea mmemzika ndugu yetu hamjatuambia, inakuwaje?
Hujatuambia.
Nani kasababisha? Si wewe ambao hutaki kuwasiliana nyumbani na familia?
Sawa sawa kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo muhimu hapa swala watu kuwasiliana nyumbani kiwe ni kitu ambacho kipewe kipaumbele sana.
Sana.
Itatusaidia sisi viongozi, hata wakati mwingine mambo yanakuwa ni rahisi kuyafanya.
Thank you.
Kwa sababu leo hapa tuseme huyu bwana unamchukua unampeleka nyumbani. Unafika kule unakuta familia haipo. Wewe huwezi kumwacha huyu jamaa.
Ndio maana yake. Na ndio maana nimejifunza. Ndio maana sasa hivi mtu yote ambaye napambana naye labda tumsafirishe, tumpeleke Tanzania, na hakikisha kwamba anapata familia. From there naongea na familia kwamba watoe go ahead. Wakisema mleteni tunamleta. Wakisema mwacheni tutajua jinsi ya kumsaidia akiwepo hapa hapa.
Ndio, ndio.
Sio mbebe mtu mpeleke Tanzania, from there hamna ndugu, na maana anakuwa mzigo wako wewe sasa.
Anakuwa mzigo yeye.
Na pale hakuna mtu yote atakuwa na wewe, kila mtu atakaa pembeni.
Kila mtu akatembea.
Unajua maisha yetu ya Kitanzania tena.
Najua, najua.
Unaona, utafute labda kanisani au msikitini ndio umpeleke kule. Ukimpeleka msikitini, ukimpeleka kanisani utalalamika mashehe. Oh, kama hivi nikwambie kitu kimoja kiongozi ulikijui.
Ndio, ndio.
Wakati nampeleka Chidi kanisani, Katoliki nilitangaza, nilimpeleka Chidi wapi? Kanisani. Wakanifuata mashehe, wakanipigia simu, wananiambia mimi dhambi za Chidi nitazibeba mimi. Kwa nini nampeleka Muislamu kanisani?
Ndio.
Lakini ndio nilipata worry kwa sababu mimi ni Muislamu vile vile, niliumia baada ya siku mbili tatu, lakini kichwa kikaka sawa. Kwa hiyo nikajiuliza maswali. Sasa hao mashehe wananiambia eti mimi nimepeleka Muislamu kanisani. Kwa nini wasingekuja kumchukua wakampeleka msikitini au wakamchukua wakaishi nao, wakaishi naye?
Ndio, ndio.
Ndio swali nilikuwa najiuliza, nikasema okay it's fine, namwachia Mungu na mwenye kujua. Unaona harakati zilikuwa zina challenge kiongozi.
Ndio, ndio. Bwana, challenge utafikiri ni nani majani ya chai kwenye chai yani.
Bila kutia majani ya chai rangi hamna pale.
Na kama una moyo mdogo huwezi ukafanya hivi vitu. Trust me, kwa sababu unafanya vitu kutokana na imani za watu.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Aise, nashukuru sana. Leo nafikiri hapo tulipofikia sio pabaya sana, isipokuwa kitu ambacho ni muhimu sana ambacho napenda ukimalizie ni ushauri.
Okay.
Ushauri huu uko aina mbili. Ushauri wa kwanza ni jinsi watu tunavyoishi hapa. Kwa mfano mimi nina rafiki yangu. Alafu rafiki yangu hajui hata mimi natoka wapi.
Yeah.
Kuna siku, si siku wanasema mara pap hauwezi kuongea.
Yeah.
Basi hata rafiki yako au mshikaji wako hajui unatokea wapi, namba za nyumbani kwenu anazo.
At least. Yeah.
Unaona bwana, tuishi namna ile, kwa sababu leo mimi nikikaa hapa namba zangu kila kitu zote ninavyoamini. Haya, siku pap, siku umebiwa na mwenyewe shaanguka. Tunatafuta huyu bwana kaa wapi? Na kwa tunarudi tena kwa Msangi, bwana weka hiyo picha hapo. Lakini kuna mambo mengine ukiwa kuna mshikaji wako anajua kwenu, namba za kwenu anazo, inakuwa rahisi.
Yeah.
Bwana Msangi, hapa sisi tuna hivi, bwana tushazungumza na nyumbani, kwa hiyo bwana make sure kweli hiyo familia ndio iko pale. Lakini wewe ukitaka kuanza hii kazi unaanzia from the scratch. Lakini kama tukiishi tunavyotakiwa tuishi, hebu niambie hapo, maana sitaki kumaliza yote kwa kama vile wanasema nimemaliza utamu wa shughuli yani.
Hamna, unanigusa kwa sababu unajua sasa hivi hicho ndio kilio cha wazazi wetu nyumbani.
Ndio, ndio.
Mawasiliano jamani. Yaani mawasiliano ndio kimekuwa kilio kikubwa cha familia na hususan mama zetu.
Ndio. Ndio, ndio.
Haki ya Mungu vile kiongozi. Mama zetu wanalia sana kuhusu mawasiliano na watoto. Wanakuta mtu yuko South Africa kiongozi, you can't believe brother. Miaka 20, miaka 17.
20
Hakuwahi kupiga simu hata mara hii. Mara moja.
mara moja.
Miaka 30 kiongozi. Natumiwa picha ya ule mtu akiwa mtoto. Bana, huyu ndugu yetu bana alitoka pale labda 91 mpaka 92. Leo kwa sasa hivi hapa ni mwaka 2025 unajua sasa hivi.
Ndio.
Sasa ukipiga mahesabu mwaka 1991 mpaka sasa hivi unakuja kukuta ni miaka 30, 31, miaka mingapi? Sasa umri wa mtu, ule mtu unamtafuta vipi kwa picha ya utotoni?
Umri wa mtu.
Unajua tukija nchi hii wengi tunabadilisha majina.
Kabisa.
Eh?
Ni kweli.
Kutokana na utafutaji wetu. Watu Tanzania hawajui, na hili pia uje waweke sawa siku moja, kwa nini tunabadilisha majina? Tunabadilisha majina kutokana na mwenendo wa utafutaji. Nchi kuna sehemu ukifika unapokuwa na Waislamu basi unaenda kama Muislamu. Kama mimi hapa na majina mimi naitwa Mohamed Tabari Msangi na jina langu mwenyewe lingine naitwa Jack. Jack to Jack au Jack Mabazo. Majina ambayo nilikuwa nalitumia first time ago nilikuwa wakati niko hapa. Kwa sababu familia nilikuwa naishi nayo ilikuwa ni familia ya Wakristo ya kila kitu. Kwa nabii mimi naenda kama naenda vile vile. Siwezi kusema Mohamed. Hii yote kwa sababu gani? Kwa sababu ya utafutaji. Na ndio maana kutoka Tanzania wengi walikuwa hapa, majina wanaotumia sio yale ya nyumbani.
Ndio, ndio. Ndio.
Kila mtu ana majina yake hapa, ana AK yake, AK yake, au sio bana? Sasa ukipewa jina la nyumbani mtafute mtu, kumbe huku mtu anakwenda kwa AKA. Haendi tena kwa jina lile la asili. Kwa hiyo kumpata na kwa ngumu, unaona? Kuna wengine wamezikwa, kuna wengine wako hai, au sio bana? Hayo ndio matatizo makubwa. Kwa hiyo cha msingi ni mawasiliano. Yaani tustendi katika mawasiliano kwamba ndugu zetu wafahamu hilo kwamba mawasiliano ni kitu cha msingi sana nyumbani.
Sawa sawa kabisa.
Yeah.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Labda lingine la mwisho haishi, lakini tunaweka weka kidogo kidogo kusudi aweze kufulfill.
Yeah. Yeah.
Unajua swala la ugonjwa, mtu anaumwa. Unaona? Kwa hiyo nafikiri pia tuongeze namna ya kuishi na wagonjwa wetu, kwa sababu wenzetu wakiwa wagonjwa tusiwaache sana, pia tuwe nao karibu, kama swala la hospitali. Yaani tusaidiane. Kwa hiyo wakati inaonekana kuna baadhi ya watu unaweza kuwa mgonjwa, unasikia bwana mgonjwa hajala siku ya 4, na sisi wa Tanzania tuko hapa.
Yaani kiongozi, unajua unagusa mule mule ndugu yangu. Unajua ili swala unalozungumza hapa ndilo ambalo liko South Africa kwa sasa hivi.
Ndio.
Kwamba ninapozungumza liko kwa South Africa kwa sasa hivi, na maana hilo swala tugusa sisi viongozi. Unajua viongozi wengi wa South Africa wanathamini sana maiti kuliko mgonjwa.
Ndio.
Ushaelewa? Kitu ambacho sio sahihi. Kumtibu mgonjwa kiongozi, unaweza kutumia randi 5,000. Kusafirisha maiti ni randi 21,000. Kwa nini tusichangishe randi 5,000 kumsaidia mgonjwa ambaye yule mgonjwa tukimsaidia akipona, yule mgonjwa atasaidia familia yake na watoto wake. Ina maana tumeokoa watu wengi, unajua. Tumeokoa msururu wa watu, unajua. Tumeokoa mgonjwa, tumeokoa watoto wake, kwa sababu akifa yule pale, kumbuka watoto wake wanaingia katika matatizo ya shida, shule, chakula, kila kitu.
Ndio.
Lakini viongozi sasa hivi tukiambiwa maana kuna mgonjwa sehemu, hamna mtu anaenda, hakuna mtu anajali yule mgonjwa. Tukiambiwa kuna maiti sehemu, ndio tunakimbilia. Tuchangishe hela, tumsafirishe nyumbani. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Actually nakaa niuliza maswali mengi juu ya lakini sijapata majibu. Kwa nini viongozi South Africa tunakimbilia maiti kuliko wagonjwa? I don't understand. Really, to be honest brother. I don't really understand this. Eh?
Yaani naweza nikasema hilo limefika kwa sababu unajua hapa tunaongea Sio kwa sababu tunataka tunyoshe kidole au tumnyoshe mtu kidole.
Eh? Hapana.
Hapa tunaongea ni kwamba watu waweze kupata ujumbe na tuweze kuufanyia kazi.
Yaani tunachokifanya hapa kiongozi, tunaongea uasilia.
Exactly.
Yeah, huu ni uasilia. Kwa sababu sisi wote ni Wakulungwa hapa, tuko kitambo, tunajua maisha ya nchi yalivyo na ni viongozi tunafahamu.
Ndio, ndio.
Au sio? Tunajua kuna baadhi ya viongozi wanapambana na wagonjwa na kuna baadhi ya viongozi wanapambana na maiti. Hilo linaeleweka.
Ndio, ndio.
Straightforward. Sio kwamba ni kitu cha kuficha. Viongozi wanapambana na wagonjwa wanajulikana kwamba akitokea mgonjwa sehemu wako tayari wakapambane, watampelekea hicho, watamchukua mgonjwa, watampeleka hospitalini. Na kwa viongozi wao cha kwanza wanachosikiliza ni koli ya maiti. Na ndio maana sometimes unajua kunatokea kashfa kwamba hao wanakula hela za maiti, wanakula za marehemu. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanafocus na maiti tu all the time, kwamba yule maiti kumbe wangemuokoa akiwa mzima.
Exactly.
Kwa nini msimuokoe mtu akiwa mzima, mkimbilie maiti yake? Kuna fadhila gani au kuna thawabu gani ya kwenda kumpambania maiti wakati ungeweza kumuokoa akiwa hai? Kwa sababu ukimuokoa akiwa hai kuna thawabu endelevu. Kwa sababu pale yule mtu ambaye akishapona yeye atalisha familia yake, atakuwa anakula, atakuwa anakushukuru kila kukicha.
Exactly.
Lakini fadhila ya maiti ni ndogo mno, kwa sababu yule mtu atakuwa astiriwe, na kila mtu anapokufa duniani inabidi astiriwe. Huo ndio utaratibu wa maiti. Lakini watu wanashindwa kuweka mizani na kufahamu.
Yes. Nashukuru, nashukuru. Ujumbe huu sasa hivi umefika. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji, watazamaji, ndugu wa Tanzania pamoja na viongozi, swala ni kwamba sasa hivi tujaribu kuishi katika mabadiliko, badilishe mfumo.
Tubadilishe mfumo. Yeah, thank you. Badilishe mfumo.
Swala maana yake tusishie kusema kupendana tu, inatoka tu mdomoni. Kumbe kupendana ni kitu ambacho ukikifafanua kinakuja na mambo mengi sana.
Yeah.
Mtu akiwa mgonjwa, watu wamfuatilie, mtu akiwa hivi, yani kuwe na ile hali ya ukaribu. Unaona eh?
Thank you. Thank you.
Mimi nashukuru sana. Labda una la kumalizia kwa sababu nakumbuka ujio wako sana pia. Vijana wa Peace and Love ni watu ambao hatuwezi kuwasahau kwa sababu wana play big role, unajua eh?
Yeah. Kweli kwa kweli. I say wanajitahidi sana, wanapambana Peace and Love, wanapambana.
Ndio.
Unajua hilo jina tu lenyewe linajitosheleza kwa wale watu.
Kabisa.
Yaani hilo jina kwa kweli wamelivaa na wanalitumia kiukamilifu, Peace and Love, na kweli wana peace and love, kwamba mtu anapata matatizo wanapambana, wanamsaidia.
Ndio, ndio.
Alafu isitoshe wanachonifurahisha mimi, hawamwangalii ni nani. Ingawa ni Mtanzania wanapambana naye. It doesn't matter kwamba hujajiunga Peace and Love, lakini wanapambana na wewe kwenye shida, kwenye raha, kwenye kufa, kwenye ugonjwa, kwenye kila kitu. Unaona bana?
Sawa sawa kabisa. Na kwa kuongezea kidogo, hili inanihusu mimi kwa sababu mimi ndo niko karibu na Peace and Love, na ijulikane ni kwamba Peace and Love watu wasichanganye kwamba labda ni jumuiya nyingine ambayo imejinania.
Yeah. Yeah. No, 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 no. Imejitokeza.
Hapana. Hao Peace and Love wako chini ya jumuiya zingine.
Ya, actually wako chini ya TACOSA taifa.
Wako chini ya TACOSA.
Alafu kiongozi, labda mimi nikuweke sawa. Mimi nilikuwa Peace and Love long time ago. Nadhani ni miaka karibia 10 na iliyopita.
Ndio.
Kwa hiyo Peace and Love sio kwamba ni kikundi ambacho kimetokea sasa hivi. Kipo, ila kipo silence. Yaani kwamba huwa hakipost katika mitandao. Yaani misaada yao wanafanya silence wao.
Na hiyo ndo muhimu na ndivyo inavyotakiwa.
Si umeelewa? Yaani wao wakiona mgonjwa wanamsaidia, wanamaliza. Kuna mtu amefariki wanakwenda wanamsaidia, wanamchukua, wanamzika. Ndivyo walivyo toka miaka hiyo. Na ndio maana watu wengi wanakuwa hawawajui hawa watu. Au sio?
Ndio.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu anawabariki kwa sababu misaada yao sio ya kujinadi, sio ya kujionyesha.
Exactly.
Lakini sio jumuiya kusema kwamba eti ni jumuiya imejitokeza sasa hivi, hapana. Hao watu wapo tu. Kiongozi ni Amani Sayuni Tupac.
Ndio, ndio, ndio.
Mwenyekiti anamfahamu vizuri sana. Na Mohamed Damo anamjua vizuri sana Tupac. Hakuna mtu yote asiyemjua Tupac hapa Debe. Kila mtu anamfahamu Tupac.
Ndio, ndio.
Tupac ukimpigia simu moja tu, hata kama niko Tanzania, Tupac kuna mgonjwa sehemu, Tupac atakwenda. Hata mgonjwa ambaye Jafari, mimi niko Tanzania nimemtuma Tupac aende akamwangalia hali ya mgonjwa yuko vipi. Na kweli akaacha shughuli zake akasafiri akaenda kuangalia. Ndio maana tukawaita Peace and Love.
Peace and Love.
Wanafanya vitu kwa time, kwa muda, pasipo kuchaji chochote kile.
Mimi nashukuru sana kwa sababu lengo ilikuwa ni kuwafahamisha watu kwamba wajue Peace and Love ni kina nani, kwa sababu inaweza kuwachanganya kusema Peace and Love ni kumbe.
Yeah. Thank you. Yeah.
Kwa sasa hivi message imefika, watu wanajua Peace and Love ni kina nani.
Yeah.
Unaona bwana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Leo ningeomba tuishie hapa. Bado yupo ndani ya Daba na sikilizaji, msiondoke, kaeni tu mkao wa kula, vitu vinakuja yani.
Yeah. Tuna mengi ya kuzungumza, tuna mengi ya kuelimisha jamii kwa sababu lengo ni kuelimisha jamii. Yeah.
Asante sana.
Thank you.